Nataka ujue jambo moja, kwani nimetoa mfano au ushuhuda, ni kwa sababu watu wengi sana wanadhani kwamba kumtumikia Mungu ni mateso, ni shida, ni hivi, ni umaskini, ni nini. Nataka nikwambie jambo moja. Sikia, usikie vizuri mtumishi wa Bwana. Yako mambo matatu ya muhimu sana kwenye eneo la utumishi. Mambo matatu ya muhimu sana ambayo pengine sijajua ni kwamba watu tuna ignore ama ni nini kinatokea, au ni hila za adui shetani, ama ni nini kinatokea, sijapata kuelewa vizuri. Lakini wacha niyazungumze haya mambo. Kwenye utumishi kuna mambo makubwa matatu very important ambayo haya yakienda kama yanavyopaswa kwenda kwenye huduma hakuna mateso. Yako mambo kama matatu, lakini kuna jambo moja au tahadhari moja ambayo niitoe. Wapendwa, ni hivi jamani, kozi ya kumtumikia Mungu, kozi ya utumishi wa Mungu haipatikani kwenye Bible colleges. Ngoja nirudie. Kozi ya kumtumikia Mungu, yaani ile kozi au mafunzo ya kumtumikia Mungu hayapatikani Bible colleges. Hapana, hayapatikani kwenye vyuo vya Biblia, wala hayawezi kutolewa kwenye vyuo vya nini, vya Biblia. Naomba ushike hii kitu vizuri. Kumtumikia Mungu, hakuna mwanadamu anaweza kukufundisha kumtumikia yeye, kumtumikia Mungu. Mwanadamu atakufundisha kumtumikia mwanadamu mwingine. Hawezi kukufundisha kumtumikia Mungu kwa sababu hajui vile Mungu anataka kutumikiwa. Kila mtu kuna vile ameitwa, kuna kazi yake anapaswa kufanya exactly. So kozi ya utumishi haiwezi kutolewa na wanadamu. Kozi ya kumtumikia Mungu inatolewa na Mungu mwenyewe. Ngoja nirudie tena upate kuelewa. Nasema hivi, kozi ya kumtumikia Mungu haipatikani Bible College. Kozi ya kumtumikia Mungu inatolewa na Mungu mwenyewe, haiwezi kutolewa na mwanadamu. So that's why huwezi kuipata kwenye vyuo vya Biblia, huwezi kuipata huko. Sasa watu wengi wanadhani kwamba kwenda vyuo vya Biblia ndio wamemaliza, wamepata kozi namna ya kumtumikia Mungu. Listen my brother, listen my brother. 75% ya kwenye ya Bible colleges wanatoa historia ya Biblia na kanisa na kwa ujumla, na protocol, yani protocol na psychology ndivyo vitu wanafundisha zaidi, lakini namna ya kumtumikia Mungu bro, aliyekuita ndiye atakufundisha vile anataka utumike. Naomba uelewe, nirudie kwa kusisitiza sana, kozi ya kumtumikia Mungu haipatikani Bible College. Kozi ya kumtumikia Mungu inatolewa na Mungu mwenyewe. Hakuna mwanadamu anaweza kukufundisha namna ya kumtumikia Mungu aliyekuita, kwa sababu ingekuwa ni yeye ndiye amekuita atakufundisha. Ndio maana wasomi wanaotoka kwenye vyuo mbalimbali vikuu duniani hawahitaji kukaa magotini, hawahitaji kukaa magotini kwa sababu tayari wako kamili, maana wanachoenda kukitumikia kimepatikana kule chuoni, imeisha. Lakini unashangaa wewe unaenda Bible College na bado unahitaji kufanyaje? Kukaa magotini. Nataka nikuambie na ushike vizuri ya kwamba kozi ya kumtumikia Mungu haitatolewa na wanadamu, itatolewa na Mungu mwenyewe, yeye aliyekuita. Asifiwe Mwokozi Yesu. So this is very important my brother, muhimu sana. Kwa sababu hiyo sasa ni muhimu sana ukajua Mungu anapokuita, kabla uende, na kabla niseme hiyo, naomba niseme hii pia kwamba mwanadamu unapookolewa tu tayari.